Hapo dini inakumbuka ile aya sasa, maadama hakuna Muislamu, si nitaenda kuchukua kibangwiste au huyu mbaniani, nitaenda kuchagua kati ya Mkristo na nani? Imeeleweka hapo eh? Imeeleweka? Katika masharti pia, au mlipigana jihad mkateka nchi, na inaeleweka jihad ni kati ya Waislamu na makafiri. Katika nchi ile mliiteka walikuwa ni makafiri wa hizo dini mbili, tayari Uislamu ndio unahukumu ile nchi, na hawa mnatakiwa waingie katika nini? Katika Uislamu. Ili waingie kiurahisi, acha hawa wanawake tuwaoe, kwa sababu tunawamiliki na juu yetu tunamilikiwa na serikali ya Kiislamu, wanaweza wakaathirika na hizi tabia za Kiislamu wakafanya nini? Wakaingia dini. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye aliamua kukiuka kunako sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna binadamu yeyote anayeweza kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa ni pale ataishi maisha yake akiitakidi na kuamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliotufunza mtume. Ya Rabbi, tukuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajitahidi aache athari kwenye ardhi hii. Jitahidi uache athari kwenye ardhi hii. Usia wangu wa leo nitaugawa vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ninawahusia watangazaji wa dini wenzangu ya kwamba ndani ya nchi hii mashekhe waliotutangulia kwenye uwanja huu wa dawa, wengi wao Mungu aliwajalia waliacha athari. Na ninaposema athari na kusudia wengi wao waliacha katika kizazi walichozaa kuna watoto ambao wanaifanya kazi ya kutangaza dini. Sisi ambao tuko hivi sasa, wengi wetu katika kizazi ambacho tumezaa hatujawaandaa watoto kama hao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia akasema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, akifishwa mwanadamu mambo yake yote duniani yaliyokuwa yanampa thawabu yanasimama, isipokuwa kama atakuwa aliacha moja katika mambo matatu. Mtume akasema sadakatun jaria, kama utakuwa uliacha sadaka inayoendelea, ulifanya kitu ambacho kinabaki kinawanufaisha wengine, ulijenga msikiti mfano, ulijenga zahanati mfano, uliacha kisima cha maji mfano, ulijenga nyumba za mayatima.
Hata ukiondoka kwa muda watu wanastafidi na kile ulichokifanya, thawabu unazipata. Kisha akasema Mtume la pili, au ilmun yuntafau bihi, au kama uliacha elimu ambayo inawanufaisha wengine, au waladin salih yad'u lahu. Hapo ndo nakusudia mimi. Au kama utakuwa katika kizazi chako uliacha mmoja katika watoto wema, atakuwa na kukumbuka kunako dua. Ndugu zangu Waislamu, na hasa maduati wenzangu, mashekhe na walimu na maimamu, kila mmoja sana upeo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana tuache athari, tuitumikie kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Tujilinde sana kumlenga yoyote katika binadamu, na hasa maduati wenzetu, na tuwe wepesi sana kunako kusamehe na kupuuzia pindi tunapokuwa tumekosewa. Ama kwa Waislamu wenzangu ambao nakusudia kusema maamuma, kina mama na kina baba na wadogo zangu, nitawahusia ya kwamba bila kuisahau nafsi yangu, kila mtu atambue na aelewe ya kwamba binadamu mwenye nguvu ni yule asiogopa lawama pindi ambapo anajua yuko kwenye haki. Binadamu mwenye nguvu ni yule asiogopa lawama za binadamu wenziwe kwake pindi anapojua kwamba yuko kwenye haki. Tutafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusitafuti radhi za binadamu, kwa sababu huwezi kuridhiwa na binadamu wote na hauwezi kupendwa na binadamu wote. Hawakumridhia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa mimi na wewe. Na vile vile tambua vyema ya kwamba usiokopwi kusemwa, usiokopwi kutupiwa maneno pindi ambapo unajijua uko kwenye haki, bali utakapotupiwa maneno na uko kwenye haki, hiyo ni moja ya ishara ya kwamba unapatia kile unachokuwa unakifanya. Na ukumbuke ya kwamba tumehusiwa ya kwamba wakati wa mitihani na wakati wa shida na matatizo ndio utawajua wa ndugu na warafiki wa kweli kwako. Tambua vyema ya kwamba ulimwengu tunaoishi zama hizi ni vigumu sana kumjua rafiki wa kweli, kwa sababu binadamu wengi urafiki wao kuwenzao umejengeka kunako maslahi yao, sio kunako mapenzi yao ya dhati. Kumbe kikubwa utambue ya kwamba wakati wowote utakuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtegemea, ukimwabudu na huku unazifanya sababu, Allah akikuridhia, hata kama viumbe wengine hawatakuridhia, utakuwa umefanikisha sehemu kubwa ya maisha yako, na bila shaka ukiondoka umeridhiwa na Allah, hata kama viumbe watakuchukia, itakuwa tayari mbele ya Mola wako umeenda uko vizuri. Kinyume chake akakukasirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazikosa radhi za Mwenyezi Mungu, lakini ukapata radhi za viumbe wenzako, utapoteza dunia kabla ya akhera, kwa sababu riziki anayegawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawalipa wale aliowaridhia vyema na atawaadhibu wale ambao hakuwaridhia. Usia wangu wa mwisho kwenu, jitahidi sana muwakumbuke wale ambao walisimama na nyinyi kila wakati mnapokuwa mko na mitihani na matatizo. Ni kosa la jinahi kama Muislamu mwenye akili, mwenye busara, mwenye hekima, ukamsahau yule alisimama na wewe wakati wa mitihani na matatizo, pindi ambapo wewe uko kwenye hali nzuri, unakuwa unakufuru neema. Kuna wengine wakati wa mitihani na matatizo hautawaona, lakini wakati wa mafanikio yako ndio utawaona, kila mtu anataka awe karibu na wewe.
Dini haijasema uwafukuze hawa, hapana, wapokee kwa kuwa ni ndugu zako, lakini pia usiwasahau na kuwatenga kamwe wale ambao walisimama na wewe wakati wa matatizo. Kisha namalizia usia wangu nikisema ya kwamba wema hauozi na wema usahauliki, na mtendee wema unayemtendea wema ustaraji akulipe mema, lakini mtendee wema utaraji ulipo mengi mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye aliyoahidi akasema, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, je, kuna malipo ya wema isipokuwa wema? Usitegemee kwa binadamu. Unaweza ukamtendea binadamu wema, pengine ni mdogo wako, pengine ni mtoto wako, pengine ni ndugu yako, lakini kesho akishapata na kufanikisha akakutenga, na pengine akawa mbioni kutaka uharibikiwe, na pengine akawa mbioni kukuhusudu na kukuchukia. Mtu wa pekee ambaye anapenda, anataraji, anatamani akuone unamshinda kila siku kunako maisha yako ni wazazi wako wawili, baba na mama, na haswa mama mzazi anakuja mbele ya baba. Ndio watu wa pekee Mungu alijalia, kadiri wanakuona unapata, wanashukuru na kukuombea dua. Lakini usioni ajabu hata mdogo wako, hata ndugu yako ukipata akakuhusudu, na wakati mwingine akawa mbioni uharibikiwe. Maisha tunayoishi yanatosha kwetu kuwa ni mawaidha. Maisha tunayoishi yanatosha kwetu kutupa mafunzo. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na ni wachache ambao wanazidisha hiyo miaka. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema miaka inakwisha au miezi iliyopita, narudia tena kusema miaka 100, miaka 100 kuanzia leo kwenda mbele, wallahi thumma wallahi, ninaapa wala sina shaka na haya ninayosema, wallahi thumma wallahi, miaka 100 kuanzia leo kwenda mbele, hakuna hata mmoja kati yetu atakuwa hai. Sisi wote mwaka wa 2124 hakuna hata mmoja kati yetu atakuwa kwenye mgongo wa ardhi. Mkubali mkatae, huyo ndio uhakika. Sote tutakuwa tuko ndani ya matumbo ya ardhi, na pengine tunavyovimiliki leo vitakuwa vinamilikiwa na wengine, na pengine hata majina yetu yatakuwa hayatajwi. Kama gisi wa babu zetu, ukirudia nyuma, babu yako wa tano, wa sita, pengine haumjui hata jina, na wewe inawezekana huko mbele baada ya miaka 100 inawezekana katika ukoo wako hakuna ambaye atakayekuwa anakujua, isipokuwa kama utakuwa umeacha athari iliyokuwa nzuri, pale ambapo ukitajwa watu wanasema Mwenyezi Mungu amrehemu. Anamalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, antum shuhada Allahi ala al-ardh, antum shuhada Allahi ala al-ardh, nyinyi kwa nyinyi ndiyo mashahidi wa Mungu kunako mgongo wa ardhi. Jitahidi sana ukiondoka dunia wenzako waje kutolea ushahidi mzuri, isipokuwa wale wananongwa na chuki na wewe, kwa sababu hawakosagi. Na Mwenyezi Mungu amdhulumu yoyote. Mungu ameahidi, anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema hata ukiwa ni mdogo aje siku ya Kiyama atauona na atalipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule atakayetenda ubovu, ubaya, dhambi, kosa hata likiwa dogo sawa na sisimizi, siku ya Kiyama atalipwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi, usitufishe isipokuwa umeturidhia. Ya Rabbi, tunakuomba utufishe ili hali tuko Waislamu. Naam, ikra ya walad.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه إلى قيام الساعة.
Wapi
ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin ya Rabb. Ya Allah.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: المبحث الرابع: أقسام الكفر باعتبار كونه أصليا أو طارئا.
Naam. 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 Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kwamba tunasoma kitabu At-Takfiru wa Dawabituhu, kitabu ambacho tunaelezana masala ya kumkufurisha mtu na vielelezo vyake. Tumefikia kwenye mabahathi ya nne ambayo leo tutaisoma na nitawaomba tufate kwa makini sana. Hili ni darsa muhimu sana, aina ya ukafiri ukizingatia kuwa ni asili yake au ukafiri ambao mtu umemvaa kwa bahati mbaya. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma, ili mtu awe na picha, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingi tofauti na ni sahihi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda na maswahaba kupigana jihadi. Kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita, Mtume alikuwa anatoa maelekezo kama amiri jeshi mkuu. Katika yale maelekezo, kuna wakati Mtume alikuwa anawaambia wazi na maswahaba waliyasoma kwake wakaelewa. Mtume anasema la taqtulu almar'a wala taqtulu ash-shaykha wash-shaykhata wala taqtulu ar-rahiba wala taqta'u ash-shajara. Mtume alikuwa anawaambia tunaingia vitani, msimuui mwanamke, msimuui mzee kongwe wa kike au wa kiume, wala taqta'u shajara, wala msikati miti. Mazingira Mtume analinda, msikati miti. Wala taqtulu rahiba, wala msimuui padiri. Padiri kiongozi wa dini hiyo nyingine, nasema msiwaui. Sawa jamani, hii ndio dini katufunza Mtume wetu Muhammad. Japokuwa leo kuna watu hawataki kusoma, anapoingia kwenye kitu anaita ni jihadi, yeye anaona auwe wote. Linakuja swali sasa, jihad ni kati ya Waislamu na makafiri, na huku kwenye makafiri, katika aina yao makafiri mnapigana nao kwenye jihad, ndio Mtume anasema msiui mwanamke, kwa lugha nyingine mwanamke ambaye ni kafiri. Sijui kama lugha inaeleweka. Huu ni ukafiri aslia, kakutwa ni kafiri. Linakuja swali, huyu mwanamke akislimu, alafu baada ya kuwa Muislamu ikafikia wakati fulani akarejea mdini yake ya asili, kwa lugha tuliyozoea aka ritadi.
Mtaji
Tayari tuko na hadithi kule Mtume anasema man badala dinahu faqtulu, atakayeritadi tufanyaje?
faqtulu muweni
Tumuue. Linakuja swali, kama hakuuawa, dini haikumruhusu kuuawa, yuko kafiri asli kule. Sijui kama mnanifuata vizuri. Yuko kafiri asli kule, dini haijasema uawe, inasema msimuue. Hivi kwa kuwa ameritadi ndio inajuzu kumuua? Nimeeleweka hapo? Wanachuoni wameikhtilafiana, na ndio faida ya kuja kusoma. Na vile vile yule mzee, msimuui mzee kule kwenye jihadi ambaye ni mzee nani?
kafiri
Kafiri. Ikitokea kaslimu alafu karitadi, tunafanya tunamuua, tunamwacha? Utaombwa dalili. Panaeleweka hapo eh? Kwa hiyo nataka hiyo picha ije. Kumbe kuna hukumu haraka haraka ambazo za kumkufurisha mtu zinatendeka moja kwa moja kwa mtu ambaye ana ukafiri aslia, na kuna wengine tari ambao umetokea. Sijui kama lugha imeeleweka. Mfano, kuna kauli inasema ya kwamba akiritadi Muislamu, kwa lugha iliyozoeleka, asili yake ni Muislamu. Asli ni kama wewe hivyo ulizaliwa ni Muislamu ukaritadi. Sijui kama ninafuata hapo eh? Kuna kauli baadhi ya wanachuoni wanasema huyo hauawi hapo hapo, lakini analinganiwa kwa muda wa siku ngapi?
tatu
Tatu.
Akirejea amesameheka, akurejea ndio ile hukumu inachukuliwa. Kuna wanachuoni wanachukua msimamo na kuna wengine wanasema hapana, huyu kwa kuwa ndo asli Muislamu, akilitadi tu hakuna kupoteza muda. Huyo ndio ile hadithi iko moja kwa moja, man badala dinahu, atakayebadili dini yake tunafanyaje? Maana dini yake gani?
Islam.
Ya Kiislamu. Imeeleweka hapo? Ndio maana acheni kuvamia na kukufurisha wengine. Maana kuna wakati ukishachukia unasikia tu ule jamaa sio Muislamu, ule kwanza anapashwa afe. Ule ingekuwa sio nchi ya ingekuwa ni nchi inaongozwa kidini ule. Angekuwa sio swali lako wewe.
Shakata kichwa.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
In kuntum la
Naam. Kwa hiyo tusome
ينقسم الكفر باعتبار كونه أصليا أو
au tari'an.
طارئا إلى نوعين.
Naam. Kwa hiyo aina ya ukafiri kwa kuzingatia kama ni asli alikutwa ni kafiri au ni ukafiri ambao umemvaa ghafla au kwa sababu mojawapo, umegawanyika vipengele viwili. Ya kwanza, naam,
النوع الأول كفر أصلي،
hiyo inaeleweka hata Kiswahili, ukafiri au ukafiri asli ni aje?
وهو كفر من لم يدخل في دين الإسلام
Naam, huyo ni ukafiri ambao unamvaa kila yeyote ambaye hakukubali Uislamu, yaani kila yeyote ambaye sio Muislamu. Kwa lugha nyingine, kinyume cha Muislamu ni kafiri. Ndio tafsiri yake. Hiyo ni ukafiri asli, maanake le contraire des musulmans c'est un mécréant. Kinyume cha yule ambaye sio Muislamu maanake ni mpingaji, ni kafiri. Naam,
ولم يؤمن برسالة محمد صلى الله عليه وسلم.
yoyote ambaye hakukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni kafiri. Yoyote atakayepinga utume wa Muhammad ni kafiri. Na ndiyo maana ikawa sharti kwenye Uislamu, ili mtu awe Muislamu lazima akubali vitu vingapi? Viwili: akili kwa moyo na atamke kwa ulimi ya kwamba Mungu, na akili kwa moyo na atamke kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Mmoja mtume,
Na ndiyo maana nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Lakini ukizihesabia kwa hesabu utaona ni sita. Sijui kama naeleweka, eh? Ukihesabia kwa hesabu utaona ni sita. Tutazame tuone. Wanasema nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa nani?
shahadatain,
Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu wao ni wao la atfi.
rasul,
Mkifaransa wanasema conjonction de coordination, inaunganisha vitu viwili. Na Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu. Watukima swala, kisha unasali sala ngapi?
tano,
Tano kwa siku. Watuuti zaka, kisha unatoa nini? Zaka. Watasoma Ramadhani, kisha unafunga mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani,
Watahuja albaita in istata'ta ilaika sabila, na kwenda kuhiji, kwenda kutembelea Alkaaba musharafa kama utakuwa na nini? Na uwezo. Bingapi hivi? Sita. Lakini sheria ikaja ikachukua zile mbili, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Hizi mbili sheria ikazichukua ikazibananisha, ikawa ni moja. Kwa nini ikazibananisha? Ni kwa hikma gani? Kwa nini haikubananisha vingine ikabananisha hizi mbili? Kwa sababu hizi walisema maulama, huma shartani liqabuli ayi amalin. Hizi mbili ndio sharti mbili ambazo dini iliweka ili kila kitendo utakachotenda Mungu akipokee, akupe thawabu, mpaka hiyo imebeba hii. Sijui kama naeleweka. Ukikubali kwamba Mungu ni mmoja, ndio inakuja maana ya ikhlas, yaani kila utakachokitenda unakitenda kwa ajili ya huyu Mungu uliyomkubali. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Ikhlas. Hii ya pili, almutaba'atu, hicho utakachokitenda lazima ukitende kama alivyofunza nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile hadisi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad.
fahuwa rad.
Mtume alisema wazi, hadithi ya Aisha, atakayeleta chochote ndani ya dini yetu ambacho hakimo, ambacho hatukufunza, hatukianzisha sisi, hadi Mtume, hicho kitafanya nini? Kwa hizo sharti mbili ndio maana haziachani, na ndio maana kila sehemu kunako ibada nyeti, ukimtaja Mungu utamtaja Mtume.
na lazima zifatane. Tazama hata kwenye azana, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, panafuata nini? Ashhadu anna Muhammadan rasulu. Lazima. Na kwenye ikama lazima ziambatane, na kwenye ikama hivyo hivyo, na kwenye tahiyatu, attahiyatu lillahi mpaka mwisho, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, lazima ndio imeeleweka jamani. Ndio maana ikawa ni nguzo moja, yani haziachani kamwe. Kwa lugha nyingine, ukafanya ibada yoyote ile kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, lakini ukaitumia kwenye njia ambayo hajafunza Mtume. Mfano, umekuja kusali sala ya magharibi. Sala ya magharibi ni moja msala ngapi? Tano. Na ukasali kwa ikhlas, lakini mfumo utakayoisali ukasali kinyume na jinsi alikufunza Mtume. Sio kama naeleweka. Ukasoma alhamdu kama kawaida, alafu baada ya wala dhalin amin, fasi ya kuleta sura nyingine au aya nyingine, wewe ukarukuu. Alafu katika kurukuu pale, fasi ya kusema subhana rabbiyal azim, ukaamua tu ndo nini, mimi nasema zangu subhana rabbiyal a'la kwa maksudi. Alafu katika kupanda, fasi ya kusema samia Allahu liman hamida, ukasema hapa mimi ndo nasoma sasa ile sura nyingine hapa. Kikubwa si wima tu. Hiyo sala inakuwaje?
Batil.
Kwa nini? Na uko unamwabudu Mungu. Kwa sababu haukufata njia aliyofunza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kinyume chake ni vile vile, ukaabudu ibada yoyote kwa misingi na njia aliyofunza Mtume, lakini ukaitekeleza kwa kutafuta sifa wa kuone, sio kwa ikhlas, hiyo ibada inakuwa aje pia?
Batil.
Haipokelewi. Kwa hiyo hizi ni sharti mbili lazima ziambatane. Naam.
وهذا ككفر المشركين وأهل الكتاب من يهود والنصارى
Naam, na hii kama alivyosema muallif alkitab, kufru asli, ukafiri wa asli ndio kama ukafiri ule wa washirikina. Ukafiri wa washirikina ni ukafiri asli. Watu wamejikuta tu hivyo, wamezaliwa wamekuta wababu na wababuza wanaabudu masanamu mfano, na wao wakakaa wanaabudu masanamu. Wamekuta wababu na wababuza wanaabudu ng'ombe. Wako watu kule India wanaabudu ng'ombe, na wao wakajikuta wanaabudu nini? Ng'ombe. Hao ni wakafiri asli. Na vile vile miongoni mwa hao ahlul kitab. Ahlul kitab tunaposema watu wa kitabu, waliopewa kitabu, ambao ni miongoni mwa Mayahudi na Naswara ambao ni Wakristo. Naam.
وككفر المجوس
Naam, na vile vile ukafiri wa Majusi. Majusi kwa huku kwetu sidhani kama wapo. Almajusu alladhina yaabuduna an-nar. Majusi ni dini ya watu ambao wanaabudu moto. Yaani mola wao ni moto. Naam.
وعبدة الأوثان والدهرين وفلاسفة
Na wafalasifa. Na vile vile abdatul awthan, na watu wanaoabudu masanamu, wadahariyin, na watu ambao wanaabudu nyakati. Wako watu wanaabudu nyakati. Mwenyezi Mungu atuepushe na atulinde mimi na nyinyi. Na kuna watu piga ua kaka, mwisho wa mwaka hawezi kuchukua safari. Piga ua, hata liwe ni dili nono, kwamba akienda labda Dubai atapewa pengine akalete briefcase imejaa dola, anakwambia mwisho wa mwaka misendi. Kwa nini? Kwa nini haendi? Mbona mjibu? Kwani ameyajui? Kwa nini? Kwa hoja hivi anaogopa nini? Aha. Anakwambia mwisho wa mwaka kuna ajali nyingi. Yaani kwenye itikadi yake anajua mimi nikiondoka mwisho wa mwaka pasenti kubwa lazima nita. Wako watu kama hao. Wako watu kama hao, ameshajenga mwakili yake. Hawezi kusafiri. Kama jinsi wako watu akifungua duka lake asubuhi au sehemu yake ya biashara akawa wa kwanza kuja kununua pale kwenye biashara ni mtu ambaye ana ulema wa macho, yale macho ya makengeza mle. Nyie mnaita malenge huku kwetu. Kuna mtu anakuambia hii ya leo sasa kali hapa leo hakuna kazi hapa, anafunga anakwenda zake, anakwambia mkosi. Na kuna mwingine akifungua akawa wa kwanza kuja kununua ni katika wale binadamu wa mbilikimo, wale wafupi wale, anasema yeye leo safi, huyu jamaa uko na bahati huyu. Yaani ujinga ujinga kama huo. Mwenyezi Mungu atulinde.
Yani watu nyakati wanatumia hivyo. Naam, adahri wal falasif, na wafilosofu. Wako watu wafilosofu ambao kwa kule shuleni tuliambiwa watu wana akili nyingi sana, lakini ukiingia mara nyingi wana ukafiri wa asili. Kwanza wakubali uwepo wa Mungu, vitu vyao vyote ni mahesabu hesabu na fikra fikra zao. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hizo. Naam, waswabia, na hii ni moja miongoni mwa madini potovu pia ambayo kuna ikhtilafu wanachuoni, eske asili yake imetoka Mukristo au asili yake ni dini nyingine ambayo potofu ilianzishwa tu hivyo. Naam.
وغيرهم من أصناف الكفار متحيزين عن دين الإسلام.
Naam, na kinyume na hayo tuliyotaja miongoni mwa aina ya makafiri ambayo yanapingana na Uislamu. Naam.
والكفار الأصليون ينقسمون إلى ثلاثة أقسام.
Tufate hapo ndugu zangu Waislamu, hapo ndio kwenye darsa lenyewe.
القسم الأول،
Al-kufaru al-asliyun yanqasimuna ila thalathati aqsam, na hawa makafiri asli na wao wamegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza,
القسم الأول أهل الكتاب
naam, tufate vizuri hapo. Makafiri asli wamegawanyika na wao sehemu tatu. Kwa hiyo katika hizo sehemu tatu, sehemu ya kwanza ni wale tunaita ahlul kitabi, mkiswahili waliopewa kitabu. Na hao waliopewa kitabu katika dini, ukisikia limetajwa hii ahlul kitab, aya ziko nyingi ndani ya Qur'an, ya ahlul kitab, wakitajwa hawa wanaokusudiwa ni alyahudu wan nasara, ni Wayahudi les juifs na manaswara les chrétiens. Naam, katika wana wa Israeli.
من بني إسرائيل،
Kwa nini imetajwa katika wana wa Israeli? Kwa sababu hawa wa kwetu hapa ukawauliza, mfano tuchukulie Burundi, maana si Burundi. Historia inasema kwamba kabla ya kuja wa missionnaire catholique avec la colonisation, kabla ya kuja wale watangaza dini ya Kikatolika kwenye zama zile za wazungu wanakuja kutawala Afrika, babu zetu na mababu za Warundi walikuwa wanaabudu kabla ujio wa wale Abarundi barasenga, walikuwa wanaabudu. Walikuwa wanaabudu nini? Kuna kitu wanaita walikuwa wanaabudu kiranga, kilisomeshwa hivyo, ni dini potofu. Kwa hiyo huyu Ukristo ulikuja umeletwa na wamisioneri wazungu, na hawa wamisioneri wazungu na wao waliupata aje? Waliutoa wapi? Ulianzia kule Israeli, sio? Mnanifuata vizuri? Ndio katapakaa na wao wakaja nao huku, wakajua uslubu waliofunza wababu na wababuza mpaka leo nchi zetu zote masuala ya kuabudu kiranga wakaacha. Leo wakajikuta nchi kama nchi kwa sehemu kubwa iko na Wakristo. Sio nafasi yake kwenye darasa letu la leo. Naam.
أهل التوراة والإنجيل،
Naam, tunaposema ahlul kitab, mtu anaweza kauliza sasa ni kitabu gani kinakusudiwa? Inawezekana eh? Kitabu kinachokusudiwa ni Taurati ambayo alipewa Nabiyullah nani? Nabiyullah nani? Mbona sisikii? Nataka mmoja ndio aseme, maana wengine waseme mko hapo. Taurati alipewa nani?
أبي موسى عليه السلام،
Musa alayhi salatu wassalam. Kwa lugha fupi ili uelewe, Mayahudi, Uyahudi ni dini. Kwa hiyo wao wanakiri kama muokozi wao, mtume wao wanaomkubali ni Musa. Nimeeleweka eh? Kwa lugha nyingine sio Yesu. Na ndio maana Mayahudi walitaka kumuua nani? Isa ibn Maryam. Wao mtume wanamkubali ni Musa. Na Musa alayhi salatu wasalam alipewa ni Taurati. Imeeleweka? Tunaposema ahlul kitab tumesema ni manaswara na Mayahudi. Manaswara ndio Wakristo. Na Wakristo wanamkubali mtume wao ni nani? Isa ibn Maryam. Na Isa alipewa kitabu gani?
إنجيل.
Injili. Kwa hiyo kitabu kinachokusudiwa ni Taurat na nini? Na Injili. Imeeleweka eh? Alhamdulillah. Naam.
من غير اختلاف بين العلماء في أنهم هم أهل الكتاب الذين عناهم الله بقوله.
Hasbuk. Tunaposema ahlul kitab hakuna ikhtilafu kwa mwanazuoni wetu wa ahlus-sunnati wal jamaa ndani ya dini kwamba anna almurada bi ahli alkitab, kwamba inapotajwa ahlul kitab wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manaswara, ni Wakristo na Wajuifu. Hakuna ikhtilafu kwa maulama wetu, na hao ndio Mungu aliwataja ndani ya Qur'ani. Hapa ndo nataka mimi Kwenye hii aya ya 5 Suratul Maida, sura ya meza, la table servie. Mungu anasema nini?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum.
Hasbuk. Allah subhanahu wa ta'ala anahukumu hapo. Mungu anasema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Aya ya 5 katika Suratul Maida. Kiwinje ya aya, kama haujarudia kwenye tafsiri ya Qur'ani unaweza kuharibu ukasema kwamba na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu nyinyi Waislamu ni halali kwao, lakini hiyo tafsiri sio. Ukirudia kwenye vitabu vya tafsiri vyote ya Qur'an kwenye hii aya, qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume Muhammad sallam, akasema anna almurada bi ta'ami ahli alkitab fi hadhihi alaya, kwamba malengo na makusudio ya ta'am ahli alkitab kwenye hii aya dhabaihuhum, ni vichinjwa vyao, sio taam kwa maana ugali, maharagi, mche, hata kama na hivyo vinaitwa chakula, lakini makusudio hapo wanakusudia nini? Vile watakavyochinja. Imeeleweka eh? Vichinjwa vyao, yani akichinja Mkristo au akichinja Myahudi, Mungu anasema hilul lakum, ni halali kwenu. Iko hadithi ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kullu ma dhukiya wa anhara dam fakulu, kila kitakachochinjwa kikamwaga damu, wakati wanachinja damu ikamwagika, Mtume anasema kuleni, lakini kwa sharti kama kitachinjwa na hawa ahlul kitab kikamwaga damu, kuleni. Na aya inasema hilul lakum, ni halali kwenu Waislamu, wa ta'amukum, na kile mnachinja mweye, hilun lahum, ni halali pia kwao, ikiwa wanakielewa wao mbio sana. Nadhani mnaona hata kwenye machunio kule wachinjaji ni Waislamu. Hata wao mara nyingi wawe na wakiwa na harusi, wakiwa na nini, wakitaka kuchinja ng'ombe wanamtafuta Muislamu. Na wakati mwingine kuna Waislamu biyorowe kamwe nyene akambaraga kofero kajabu ajabu, pengine hata ajue hata sharti za kuchinja na nini, kwake anapewa kazi. Imeeleweka? Swali limebakia kwa sisi sasa. Je, wakichinja tutakula? Aya imeshatoa ruhusa. Swali linabaki, tutakula? Kabla hatujajibu, sheria haituruhusu kuharamisha. Yaani mtu kuja kusema hivi Mkristo akichinja ni haramu, Muislamu hatuna hiyo ruhusa, kwa sababu mwenye haki ya kuhalalisha na kuharamisha ni nani? Allah, sio sisi. Kwa hiyo wewe kama hauwezi kwa sababu kachinja yule Mkristo, acha. Dini haijakulazimisha kula, acha, lakini usisemi kama ni haramu. Imeeleweka eh? Sio tu hiyo nini, mbona?
Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum,
Naam, pazito ni hapo. Walmuhsanat min alladhina utul kitaba hillun
min qablikum.
walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wanawake wa wale waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa lugha nyingine, wanawake wa Kiyahudi na Kikristo ni halali kwenu. Halali maana yake ni kuwaoa. Linabaki swali limoja, ni kuwaoa mutlaka, yani en general. Yani Muislamu mfano tu leo anyanyuke aseme bwana, mimi naenda kumuoa Gloriose, msiniletei nini wala nini, aya iko wazi. Sio hivyo, sio unafasiri Qur'ani, lazima urudie kwenye tafsiri ya nini ya Qur'ani. Kuna masharti dini iliweka. Miongoni mwa hayo masharti, uwe na uhakika au na dhamana kubwa kama hatokuwa na uwezo wa kukupoteza wewe au kizazi mtakachozaa naye. Na mkumbuke kwamba kati ya baba na mama, nani muda mrefu anakuwaga anakaa na watoto? Mama. Muda mrefu baba ni mtafutaji, Kwa hiyo kuwa makini sana. Ushaona kama hapa pazito hapa anaweza akawakatisha kuona kule, la yajuzu. Imeeleweka hiyo jamani? Katika masharti pia, kama itatokea ukajikuta nchi unayoishi au sehemu uliyoishi hakuna Muislamu hata mmoja wa kike, lakini wako wanawake wa madini tofauti na Uislamu. Katika hayo madini tofauti pamoja na Wakristo na Mayahudi na Wahindu na Wakibangwiste, sawa eh? Madini tofauti, na unalazimika ufanye nini? Uowe. Hapo dini inakumbuka ile aya sasa, maadama hakuna Muislamu, si nitaenda kuchukua kibangwiste au huyu mbaniani, nitaenda kuchagua kati ya Mkristo na nani? Imeeleweka hapo eh? Imeeleweka. Katika masharti pia, au mlipigana jihad mkateka nchi, na inaeleweka jihad ni kati ya Waislamu na makafiri. Katika nchi ile mliiteka walikuwa ni makafiri wa hizo dini mbili, tayari Uislamu ndio unahukumu ile nchi, na hawa mnatakiwa waingie katika nini? Katika Uislamu. Ili waingie kiurahisi, acha hawa wanawake tuwaoe, kwa sababu tunawamiliki na juu yetu tunamilikiwa na serikali ya Kiislamu, wanaweza wakaathirika na hizi tabia za Kiislamu wakafanya nini? Wakaingia dini. Hapo pia sheria inakuruhusu, lakini sio tamaa zako zile tamaa ndo cheupe ndo kizuri. Ndio maana Mungu akakukataza akasema, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Mwanamke wa Kiislamu ule Zainab, ule Joha, ule Fatima, ule Amina ni bora kuliko yule Rosa, kuliko yule Julienne, kuliko yule nani Juliette, kuliko na nani na nani, hata kama utampenda yule zaidi ya huyu. Huyu Muislamu safi. Mungu ndo kasema hivyo. Ndio maana ninatoa nasaha kwa ndugu zangu Waislamu na vijana wetu. Jamani, dada zetu wanahitaji waume, mabinti zetu wanahitaji waume. Msifanyi dhulma mkaenda kuwaoa hao tusiochangia dini kabla hamjahakikisha kama hawa dada zetu wamekwisha. Yaani wamekwisha kwa maana wameolewa wote wamekwisha. Mwenyezi Mungu aweke baraka katika maisha yetu. Naam. Nadhani hao wanaeleweka. Hiyo ni aina ya kwanza, Ahlul Kitab, katika zile aina tatu. Aina ya pili,
القسم الثاني مختلف فيه منه هل
naam, mukhtalafun fihim. Aina ya pili, maana tumesema kwamba makafiri asli wako wa tabaka ngapi? Tatu. Tabaka ya kwanza tumesema ni Ahlul Kitab ambao ni Mayahudi na Manasara. Najua hapa sasa maswali patakuwa maswali mengi hapa. Sio tatizo, tutakuja kuyajibu nyuma. Aina ya pili katika hizo tatu ni wale ambao tunasema wanazuoni wametofautiana kwao kwamba hawa nao ukafiri wao ni asli au ukafiri wao ni wenyewe ni matokeo, na hao ni miongoni mwa wanani? Hal hum min amla?
هم أهل الكتاب أو لا؟
Naam, wanachuoni wamehitilafiana kwao, hawa na wao ni makafiri asli katika ahlul kitab au ni makafiri tu sio katika ahlul kitab. Kuna tofauti bwana chuoni. Naam, na hawa wako aina nyingi, hata tutaje aina chache katika hizo.
وهم عدة أصناف.
Moja, naam, na hawa wametajwa ndani ya Qur'an, aswabiun wametajwa ndani ya Qur'an, ingawa huku kwetu hakuna hawa.
الصابئون،
Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hawa ni katika aina na wenyewe ni faro, ni sehemu, ni tawi katika wanaswara, katika Wakristo, na kuna wengine wanasema hapana. Ikra.
فقد اختلف السلف فيهم كثيرا،
Na masalafu swala waliotangulia wametofautiana kuhusu hawa maswabiun, eske hawa ni katika ahlul kitab au vipi? Na wakasemaje?
فروي عن أحمد أنه من جنس النصارى،
Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yeye katika upokezi wake anasema hawa aswabiuna hawa ni mmoja katika aina za Wakristo. Wanasu alaihi Shafi'i, na Imamu Shafi na yeye imepokelewa kwamba naye amesema hivyo. Na katika riwaya Imamu Ahmad akasema kwamba balaghani,
أنهم يثبتون
naam, kwamba mimi Nimepokea kwamba hao ni katika wale wa Kristo. Anasema hivyo Imam Ahmad. Naam,
فهؤلاء إذن
yashbahuna al-Yahud.
يشبهون اليهود.
Naam, anasema lakini hao inawezekana wakawa wanafanana na Mayahudi. Yaani akikusudia tu kule kama ku ahlul kitab. Lakini kauli yenyewe na nguvu ni hiyo anayoisoma. Ipi?
ورجع ابن قدامة
Ibn Qudama al-Maqdisi, al-Imam Ibn Qudama yeye akasema annahum laisu min ahli al-kitab, au sio katika ahlul kitab, waswabiuna sio katika ahlul kitab.
من أهل الكتاب. فقهم وإن وافقهم في أصل دينهم.
Wa in wafaqahum, hata kama watakuwa kwenye asili ya hiyo dini ya maswabiun wana mwingiliano fulani na wa ahlul kitab, lakini hao sio ahlul kitab. Kwa nini alitaja hilo Ibn Qudama? Alijirefere kwenye kitu muhimu sana, akasema wale wa ahlul kitab ambao mkiswahili tumesema ni watu wa nini? Wa kitabu, na tumesema wana vitabu vingapi? Viwili, ambayo ni Taurati na nini na Injili. Hawa maswabiuna hawana kitabu, sio kama naeleweka eh? Hawa hawana kitabu, na madama hawana kitabu hauwezi kuwashigamisha kule katika maahlul kitab. Naam,
قال ابن القيم الجوزي رحمه الله رحمة واسعة: وقد اختلف الناس فيهم اختلافا كثيرا، وأشكل أمرهم على الأئمة لعدم الإحاطة بمذهبهم ودينهم.
naam, naam, naam. Al-Imam Ibn Qayyim amesema hivyo kwamba watu wengi na ikiwemo maulama wametofautiana sana kuhusu hawa jamaa maswabiun kwamba ni katika ahlul kitabu au hapana, na sababu kubwa niyo tumetaja, hawana kitabu, na madama hawana kitabu hawawezi kuchukuliwa hiyo madhehebu yao na hiyo dini yao ikashigamishwa moja kwa moja katika ahlul kitab. Ya pili,
نصارى بني تغلب،
naam, Naswara Bani Taghlib, hawa ni Wakristo ambao wanapatikanika katika ukoo wa Banu Taghlib, ni ukoo wa Kiarabu. Na kule tumesema kwamba asli ya Ukristo ulitoka wapi? Israeli. Asli ya Ukristo ilitoka Israeli. Sasa hawa nao ambao wanaonekana ni Wakristo wa Waarabu, kaifa dhalik? Aje sasa? Na hapa pia ikaja ikhtilafu, maadama asli ya Ukristo ni Israeli, kule kwa wana wa Israeli, hawa Arabu manake ni wakuyakuya tu, walivamia. Wengine wakasema basi lazima iwe ikawa ikhtilafu. Na msomo,
فقد اختلف السلف في إلحاقهم بالنصارى،
naam, masalafu waliotangulia wametofautiana kukubaliana kwamba ni katika Wakristo au sio katika Wakristo. Naam,
فذهب ابن عباس رضي الله عنه
sahaba wa Mtume Muhammad, naam, ila ilhaqihim bihim. Ibn Abbas akasema japokuwa ni Waarabu na wenyewe ni katika ahlul kitab.
بهم
Abdullah ibn Abbas amesema hivi. Usifike leo akasema ndio kapatia ni sahaba. Ngoja tutizame, hakuna wengine walipinga katika maswahaba. Naam,
وأباحوا
wa abaha, naam, yeye akaenda mbali.
ذبائحهم
Ibn Abbas akasema na vichinjwa vyao hawa. Abaha Ibn Abbas akaruhusu kwamba viliwe na Waislamu. Yaani kwa lugha nyingine ni katika ahlul kitab, sawa na ile aya tulisoma. Wabihi qala man Ash-Sha'bi wa Shafi'i wa jamu kathiru min as-salaf.
الشعبي
Al-Imam Sha'bi na Imamu Shafi'i na yeye alikubaliana na kauli ya Ibn Abbas. Wa jamu kathiru min as-salaf, na wengi miongoni mwa waja wema waliotangulia. Wa dhaba Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Umar, maswahaba wa sasa, wa Aisha mke wa nani huyu? Wa Mtume Muhammad, ila adami ilhaqihim bin nasara. Hao maswahaba watatu wao wakapinga ile kauli ya Ibn Abbas, akiwemo nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa Aisha radhiyallahu anha. Hao akasema hapana, au sio katika wanaswara. Kwa nini?
لأنهم عرب،
Li'annahum, kwa sababu ni Waarabu, kwa sababu asili ya unaswara unatoka wapi? Israeli. Wakasema hao sio katika hao. Naam,
ولا
wala yuhalliluna ma tahillu nasara.
يحللون ما تحلل النصارى،
Naam, wala hawa maswahaba hawakuhalalisha vile ambavyo tumehalalishiwa kunako manaswara, ambayo tumesema ni nini na nini? Naam, vichinjwa vyao na nini na kuoa mabinti zao. Hawa kakilasha akasema kwa hawa manaswara Bani Taghlib ambao ni Waarabu, hawa hawaingii humo, hawa hawaingii. Naam, wala yuharimuna ma limu, wala vile vile hawaharamishi kile ambacho wanachoharamisha.
يحرمون.
Naam,
المتمسكون بصحف إبراهيم،
bisuhufi wapo, kuna wenye wanadai mpaka leo ambao wao wanasema Bado wameshikilia nyaraka za mabaki ya suhufi Ibrahim. Kabla hatujaendelea hapa, vile Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitaja vitabu vingapi kwa majina ndani ya Qur'ani?
Vini.
Vitabu alivyovitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina ni vingapi?
Vini.
Naam? Nani anajibu? Unajibu wewe mzee? Ni vingapi? Vine. Acha? Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an. Tayib. Tunakubaliana na kauli ya mzee? Au kuna wengine ana zingine ataongeza au atapunguza?
Tano.
Vingapi?
Tano.
Tano. Tunaanza ya kwanza.
Taurati.
Taurati alipewa nani? Taurati alipewa nani?
Musa alayhi
Musa alayhi salatu wasalam. Ya pili Zaburi alipewa nani?
Zaburi, Daudi,
Daudi alayhi salatu wasalam. Na ya tatu Injili alipewa nani?
Injili, Isa
Isa ibn Maryam. Aha, ya nne
والفرقان أربعة فرقان.
haujamaliza kwanza ya mzee.
Qur'an.
Hapana. Qur'ani alipewa nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallam. Tayib. Cha tano kwa unasema nini?
Suhuf
Suhuf ايش suhuf?
Ibrahim
Naam. Ndani ya Qur'ani vimetajwa ni vitabu sita tu. Sita ndio vimetajwa ndani ya Qur'ani. Hivi vine alivyotaja mzee ambayo ni Taurat, Injil, Zabur, Qur'an. Alafu kuna viwili mko mnaviacha na Mungu avitaja, Suhufi Ibrahima na nani?
wa Musa
Wa Musa. Mnaviachia nini? Na Mungu amevitaja. Suhuf maana yake ni kitabu. Kitabu alichopewa Ibrahima na kitabu alichopewa Musa. Sio lazima ile Taurati, kwa sababu kila nabii alipewa kitabu na kila mtume alipewa kitabu. Tofauti ikawa wapi kati ya nabii na mtume? Tulitaja hapo, sio yale tulikuwa tunaambiwa barabarani. Maana barabarani tunapokuwa tulikuwa tunaambiwa kwamba mtume ni mwenye alipata wahi, kwa maana wahi ni kitabu, na akaamrishwa kufanya nini? Kufikisha. Ndio tulikuwa tunaambiwa barabarani. Alafu nabii ni mwenye alipata wahi, kwa maana kitabu, lakini hakuamrisha kufikisha. Sio kweli. Al-Imam Ibn Taymiyyah alipinga hii kauli ya pili, akasema kwa sababu kama atakuwa mtu alipewa wahi na Mungu alafu hakuamrishwa kufikisha, ili huu wahi umsaidie nini yeye? Yaani dunia nzima Mungu amchague yeye peke yake. Lakini tafsiri sahihi ni kwamba nabii na rasul wote wawili wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wote wawili wanapata wahi, yaani kwa lugha nyingine wanateremkiwa na malaika Jibril. Lakini tofauti inakuja wapi? Tofauti inakuja kwamba rasul anakuwa amepewa sheria mpya, sio kama lugha inaeleweka. Anakuwa amepewa kitabu kipya ambacho hakikuwa. Mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana vyeo vyote viwili, ni nabii Muhammad na ni rasulu Muhammad. Nadhani inaeleweka eh? Muhammadur Rasulullah. Mungu amesema hivyo ndani ya Qur'an, ya ayuhan nabii, ewe nabii. Ana vyeo vingapi? Viwili. Kwa nini ni rasul? Kwa sababu alipewa kitabu kipya ambacho hakikuwa kabla, ambacho ni kitabu gani? Qur'ani. Qur'ani haikuwa kabla. Na kwa nini ni nabii? Nabii huwa anakuja kukumbusha sheria ya yule alikuwa kabla yake. Yaani kuna mwenye alitangulia kabla yake, alifunza, alafu katika yale mafunzo alifunza, huyo anayekuja nyuma anakuja kukumbusha baadhi ya zile sheria. Na ndio maana ndani ya Qur'ani ziko verse, ziko aya ambazo ziko sambamba ndani ya Injili na ziko sambamba ndani ya Taurat na ziko sambamba ndani ya Zaburi. Zile zile aya zipo, ingawa hawa ndugu zetu wali badili badili vya kubadili, lakini zipo. Na ndiyo maana akaitwa nabii, kwa sababu amepewa sheria ya yule aliyokuwa kabla yake. Sio kama lugha inaeleweka. Ndio maana akaitwa nabii. Kwa hiyo na manabii ni wengi kiidadi kuliko marasuli, yaani kuliko hao waliopewa sheria mpya. Wallahu a'lam. Naam.
wa Shaithu wa Zaburi Daud.
Naam, wa Shith. Shith hii najua kwa wengine itakuwa ni mara ya kwanza wanalisikia hilo jina. Huyu alikuwa ni nabii. Nadhani wengi ni mara ya kwanza wanalisikia. Na huyu nabii huyu alipatikana kwenye zama kati ya Adam na Nuh. Kati ya Adam na Nuh, hapa katikati ndio Shith alikuwepo. Ni katika wana wa Adam alayhi salatu wassalam.
Na alikuwa ni nabii, hakuwa rasul, alikuwa ni nabii. Yaani kwa lugha nyingine hakupewa sheria mpya. Na ndio maana Adam mnamuitaga nani vile?
Baba wetu.
Rasul. Mnamuitaga nabii. Kwa sababu nabii ni cheo kidogo kiko chini ya rasul. Rasul ndio top. Naam. Na Zaburi aliyopewa Daud alayhi salatu wasalam alivyosema Mtume.
Wa Zabur Daud.
Naam.
Dhahaba ash-Shafi'i ila annahum laysu bi ahli al-kitab.
Naam, walisema Imam Shafi'i msimamo wake ni huyo kwamba wale wanaoshikamana na Sufi Ibrahima na Shith na Zaburi ya Daud au sio katika mahalul kitab. Naam.
Wa huwa ahadu alwajhayn 'inda al-Hanabila.
Naam.
Walwajhu athani annahum min ahli alkitab.
Naam, Al-Hanabila ambayo ndio madhehebu yetu iko na mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni kwamba wanakubaliana na msimamo wa Imamu Shafi kwamba hao sio katika mahalul kitab. Na mtazamo wa pili Mahanabila wanasema hapana, hao jamani katika ahlul kitab. Lakini wal qawlu al-awwal huwa al-mashhur. Kauli ya kwanza kwamba sio katika ahlul kitab ndio inajulikana kwa wengi miongoni mwa maulama wa Hanabila, na hii ndio tunatakiwa na sisi tuchukue hiyo, kwa sababu na Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi alichagua hiyo. Rabia
Rabi al-Majus.
Al-Majusi au tuliwataja wanaoabudu moto, au pia wanachuoni wameikhtilafiana pia kwamba sio katika ahlul kitab, na baadhi wakasema ni katika ahlul kitab, lakini hao pia na wenyewe inavyoonekana sio katika ma ahlul kitab. Naam. Alqismu thalith wal akhir, aina ya tatu, mal
Alqismu thalith ma la kitaba lahum.
Naam, wako makafiri ambao hawana kitabu, wako. Hasa ukienda nchi jirani Kongo hapo kuna budini wingi wingi feki wingi tu huko Kongo, wingi sana. Hivi mnadhani ule udini dini wote una kitabu ule? Inabidi wakati mwingine mkachunguze chunguze mtizame. Kwa hiyo kuna budini mwingine feki feki ambapo habuna kitabu. Mfano kaabdatul awthan, kama wale wanaoabudu masanamu hawana kitabu. Na wale tumesema dahriyin, wale ambao wanaabudu nyakati hawana pia kitabu. Wal falasifa na wa filosofi hawana kitabu ambacho wanachukulia kama ibada, hawana. Wao ni akili zao tu sisi zinawapeleka. Naam.
Fahadhihi aqsam an-naw' al-awwal.
Naam.
Wa huwa al-kufru al-asli bihasab tadnihim bikitabi as-samawiyya al-amla.
Naam, kama tulivyosema hii ni aina ya kwanza kama tulivyotaja, ambayo ni ukafiri wa asli kutokana na dini yao wanayokuwa wanaitembelea sawa na vitabu ambavyo vilivyotoka mbinguni au hapana. Malizia hiyo ili tu.
An-naw' athani.
Naam.
Kufrun tari'un Wa huwa kufrun ridda.
Naam. Naam, aina ya pili ya ukafiri tumesema ni ukafiri unaotokea ghafla, ambao kwa Kiswahili tumependa kusema kuritadi. Naam, nini maana yake?
Wa huwa kufrun man ittasaba ila dini al-islami thumma irtadda anhu.
Man Naam, hiyo ni ukafiri ambao unamvaa kila ambaye alikuwa ni Muislamu alafu akautoka yeye.
Walmurtad huwa arraji'u an dini al-islam ila al-kufr.
Naam, ni kila mtu ambaye ataacha Uislamu akarejea mukafiri, huyo anaitwa ni murtad, na hiyo ndio inaitwa kufru tari, ukafiri ambao umemvaa mtu ghafla. Naam, Allah anasema ni ndani ya Qur'an.
Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mungu anatuonya na hiyo tabia ya kutoka ndani ya dini. Naam.
Wa man yartad minkum an dinihi fayamut.
Hasbuk. Sikilia Mwenyezi Mungu anavyosema, anawaambia Waislamu, waman yartadid minkum an dini, Muislamu yoyote ambaye atakayeritadi katika dini yake, yani kwa lugha nyingine atakayetoka katika Uislamu, fayamut, kisha akafa. Umetoka katika Uislamu kisha ukafa. Mungu anasema wa huwa kafir, ili hali umefanya nini? Umekufuru. Maana ukisharitadi ndio umekufuru. Waman yartadid minkum an dini, atakayeritadi kutoka katika dini yake ya Uislamu, fayamut, kisha akafa moyo hali wa huwa kafir, ili hali ni kafiri. Mungu anasema nini?
Faulaika habitat a'maluhum wal akhirah,
Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yale matendo yako yote mema uliyotendaga huko Muislamu, kwa sababu umeritadi, habitat, Mungu anayapiga mkasi duniani na akhera, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala una kitu. Kisha wa ulaika ashabu na hao wa hivyo ndio watu wa motoni.
nar,
Mungu anasema hum fiha khalidun, na humo hamtatoka maadamu mmekufa, mmesha ritadi.
khalidun.
Mwenyezi Mungu tunakuomba usitufishe isipokuwa tuko Waislamu. Ya Rabbi, Uislamu umetupa bila kukuomba. Tunakuomba sasa Mola wetu, Tuthibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapokufa. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utulindie dini yetu ya Uislamu. Tunakuomba ya Rabbal Alamin usitujaribu kunako imani yetu. Tujaribu kunako vingine, lakini usitujaribu kunako imani yetu. Tuthibitishe kwenye Uislamu sahihi mpaka tutakapoondoka ulimwengu.
Amin.
Naam.
انتهى.
La ikra.
وتحصل ردة بالقول والفعل والاعتقاد على ما تقدم تفصيله في المبحث السابق.
Hasbuk. Kwa hiyo hapa ndo tunaishia kwenye darasa letu hili, kama alivyosema muallif, wa tahsulu ridda, na mtu anaritadi, anatoka ndani ya dini ya Uislamu kwa matamshi na kwa matendo na kwa itikadi, kama gisi tuliyazungumza kwenye darasa lililopita wiki jana. Nadhani mlikuwa hapa na mnakumbuka. Allah, tunakuomba utuzidishie imani. Naam, tutoe azana alafu tuulizane maswali.